Lakini mume wangu.
Tena wewe iwe mwanzo na mwisho. Sawa eh?
Basi shem, ngoja niondoke na achana na kibanda chenu.
Nenda.
Eh, naondoka.
Chozi, chozi la masikini halina thamani.
Pole sana. Ina maana ameamua kuondoka?
Ndiyo, ameondoka na huwezi kuamini, yaani ameniambia maneno magumu sana. Unajua hadi nikifikiria sipati jibu. Na ya huyu sio yule ninayemfahamu mimi. Amebadilika ghafla sana, sijui amepatwa na nini. Eti ananiambia kwamba mimi sio furaha yake, hanipendi, hanitaki tena. Na mimi nimeona bora tu nimuache.
Sawa. Ila wewe ni mwanaume, unatakiwa uwe na roho ya kijasiri. Basi hapo unaweza ukakuta ameshawishika tu na kitu kwa jirani, labda kwa jirani wanakula nyama, wewe unakula majani, wanafanya starehe tu nyingi, hapa haufanyi. Hivyo vitu vinaweza kumpelekea mwanamke kushawishika na kuona ndoa yake ni ngumu, na anajisaulisha kila kitu kinakuja kwa wakati. Umeona? Kwa hiyo usiwe unanyongea sana ukashindwa kufanya mambo yako mengine ya kimsingi. Ila cha kukusini, usije ukafanya maamuzi ya haraka haraka kutoa talaka, kwa sababu huyo ni mwanamke wako na lolote linaweza likatokea akabadilika. Kwa hiyo nikuombe kwa hilo, usije ukashawishika kutoa talaka. Yule ni mwanamke wako na una nafasi ya kwenda hata kuzungumza na familia yake, wakakaa naye chini na akarudi kwenye ndoa yake.
Naelewa unachokisema, lakini unajua mtu anapobadilisha lengo basi mambo hubadilika. Unajua nimevumilia sana, nimevumilia mengi mpaka imefika hatua mimi ni mwanaume lakini natoa chozi, nalia. Yote hiyo kwa sababu yake. Unajua mpaka ikifika mwanaume anasema kwamba kachoka. Bro, kuna vitu vingi sana nimepitia. Alafu kumbuka mimi moyo wangu wa nyama, sio wa chuma.
Shem, shem, shem kitu gani? Ukimwona mtu akuitikii, uache shobo mtoto wa kiume, kunitaita nini? Shem, nipo peke yangu au?
Samahani, nikaa naomba kuongea naye kidogo.
Una shida gani?
Hivi Shemu, hicho unachokifanya unakiona upo sawa?
Wewe umetumwa au umeagizwa?
Achana nayo maisha. Mshikaji anateseka. Rudi kwa mmeo mjenge familia.
Kwa hiyo hicho ndio ulichokuwa unaniitia muda wote, mtoto wa kiume, mishipa imekusimama, unanisumbua.
Mimi ndugu yangu niendelee tu kukupa pole, lakini nina imani hamna kitu ambacho kisichowezekana. Mimi na imani tu, uwe kuwa na imani ya kuamini kuwa yule ni mke wako, anaweza akabadilika. Lakini kuna kitu kingine cha kukumalizia, kwa sababu nikisahau hiki kukuambia naye itakuwa sijafanya chochote. Kama ulivyokaniambia kwamba niende kwa kaka yako nikazungumze naye, kiukweli Nimeenda kwa kaka yako, nimezungumza naye, lakini kuna kaugumu fulani kaleta kwamba nilichomwambia hajakubaliana nacho. Umeona? Sasa hiyo sio mbaya sana kwa sababu mimi nipo na imani tutaendelea kuzungumza naye, atanielewa na mambo mengine yatakuwa sawa.
Niseme nashukuru sana. Unajua kuna wakati nahisi kama mimi nina laana hivi ya kutengwa na ndugu. Unajua kwa sababu kila kitu ninachokifanya kinafeli. Yaani mambo yangu yote yanaenda ovyo. Kwa hiyo nikanahisi kama na laana hivi ya ndugu. Ila niseme nashukuru sana.
Labda tu nikwambie ndugu yangu, isifikie stage ya kuanza tena kuleta laana. Hizi ni changamoto tu kwenye maisha yapo, na sio peke yako ambaye anapitia changamoto. Kila mtu anapitia changamoto, sema zinatofautiana. Kwa hiyo usiwe unajijaji sana ukajikosesha furaha. Sijui unanielewa? Na pia mimi nipo pamoja na wewe kwa kila jambo. Nitalishughulikia ili swala la mkeo na nitashughulikia swala la blaza yako ili mradi tu urudishe furaha yako kama zamani.
Mimi niseme nashukuru sana, na ukweli mimi sina cha kukulipa. Endelea kuwa na moyo huo ndugu yangu.
Ni kawaida sana kwa binadamu mwenzako kumsaidia. Umeona? Na hata wahenga wanasema ni bora upite njia ndefu unayoifahamu kwamba mimi nitafika kuliko kupita njia za shortcut alafu hauzifahamu kwamba nitafika kwa wakati. Sijui unanielewa?
Nimekuelewa sana.
Kwa hiyo usihofu na usiwe na shaka kuhusu hilo. Mimi nipo pamoja na wewe kijana.
Sasa sikiliza nikwambie hivi. Kama umetumwa basi nenda kwa alokutuma kwambie vizuri kuhusu mimi. Na kama umejituma mwenyewe basi ngoja nikutafutie kungu ya kufundi ili uache kufuatilia mambo ya watu. Mtoto wa kiume umekosa kazi za kufanya wewe. Alafu unasema unisaidie wewe, unisaidie nini? Mimi wewe unisaidie mimi au mimi nikusaidie wewe? Una njia ujala kufuatafuata watu.
Sikia shem nikwambie. Sawa. Dunia duara. Unanielewa? Ipo siku itakuwa upande wako wewe. Utakosa msaada. Sijui umenielewa? Unang'ang'ania tu wanaume wa watu kwenye mageti. Cha umalaya wewe.
Staarabu, una uhakika na hiki unachokisema?
Ndio, na ndio maana nimeamua kuja hapa na kukuomba msamaha. Kama itawezekana hata nilete posa kwenu, kwa sababu nimeona ile maisha leo kesho unaona yana faida. Kwa nimeamua kuja hapa nikuombe msamaha. Sawa.
Kiukweli nilikupenda. Na sio kukupenda tu, na mpaka sasa hivi nakupenda. Nadhani unajua. Lakini kwa hizi tabia zako, yani leo una huyu, kesho una yule, kesho kutwa huyu. Sidhani kama tunawezana. Na hizi tabia yani kiujumla ndo zinafanya mimi na yeye tuwe mbali.
Sawa, ila mimi nishajirekebisha kwa sasa. Sawa, kwa sababu nishaona faida hakuna. Leo nipo na huyu, kesho nipo na huyu. Kule ulikuwa utoto tu. Ila sasa hivi mimi nishakuwa. Kwa mimi ninachokwambia.
Da, kweli Samiri, katika eneo hili hapa nataka nirekebishe kidogo, nadhani unaliona, kwa sababu hata barabara yetu hii kidogo ni ndogo, kwa hiyo gari inakuwa changamoto sana kupita hapa. Kwa hiyo nataka nipige zege kote hapa kama unavyoona. Unaona, piga mpaka huku Nikafanyia marekebisho kwa sababu ukuta pale ushachanika. Kwa hiyo anahitaji marekebisho. Hapa penyewe tunaona pale. Hapa penyewe panataka marekebisho.
Shemu.
Oh.
Yaani ndugu yangu, kiukweli toka umekuwa na huyu msichana una glow sana ndugu yangu. Unajua mimi nilidhani labda kuna kipako umeanza kutumia sasa hivi, lakini kumbe ni mahaba tu hayo. Yaani mpaka nje unaanza kutumbulia chunusi.
Mke wangu.
Basi sawa, kama unayaongea yanatoka moyoni na sio kuniongopea, mimi niko tayari. Ila kwa sharti hilo moja. Sihitaji kukuona na mwanamke yote, sihitaji kusikia umeenda club. Sijui umenielewa?
Sawa. Haina shida. Vyovyote utakavyotaka wewe, mimi ndio nitavyofanya.
Kitu kingine, kama kweli umeamua kubadilika, naomba uanze kwenda msikitini na uanze kuswali.
Sawa. Mimi nipo tayari. Kama kweli unanipenda, basi sawa.
Chozi langu ni chungu, halina mwenye kufuta. Masikini mimi, maisha ni kupambana na kupata. Wenye nacho huniacha huku wakinitazama. Machozi ya masikini ni ishara ya kutesama.
Mke wangu, ina maana siku zote hizi nakutafuta kumbe upo hapa?
Umenifananisha kaka? Mkeo nani?
Unamaanisha nini kuniuliza hivi? Mimi si mume wako? Kwani kuna kosa gani ambalo nimekufanyia unashindwa kunisamehe? Hebu acha kunifanyia hivyo mke wangu. Mimi bado nakupenda ujue.
Baby, unamjua huyu?
Hapana, simjui.
Ina maana unijui mke wangu? Hebu acha kunifanyia hivyo. Ujue mimi bado nakuhitaji sana mke wangu. Fanya basi twende nyumbani. Mimi nimeshakutafuta sana lakini sijakupata. Hebu twende nyumbani mke wangu basi.
Kaka vipi, umechanganyikiwa au? Ushaniharibia siku yangu.
Mke wangu.
Wewe. Una matatizo ya akili, si ndio?
Mimi sio chizi. Mimi sio chizi, huyu ni mke wangu.
Una hazi ya kuwa na mtoto mzuri kama huyu? Nakuuliza, una hazi ya kuwa na mtoto mzuri kama huyu? Unatafuta kupigwa, si ndio?
Sikia. Haina haja kufikia huko. Unajua kutokana na kazi anayofanya na hili jua la Dar es Salaam, lazima sometime akili kama ziruke kidogo. Wewe mwenyewe unaelewa jinsi maisha yalivyo. Hebu tumuelewe mwanaume mwenzetu, maisha yamemchanganya. Tumuelewe.
Una shida ya pesa, si ndio? Watoto wana njaa. Njaa kali zinawasumbua. Shika pesa. Shika pesa hii.
Vipi hapo tena? Hebu niachie basi kwanza. Wewe niachie basi. Hizi dharau uje niachie mwana. Wewe na maana nyinyi machula ndio mletea mtego mimi nikamatwa au sio?
Sasa ujifanye mwanaume kweli? Basi kutana na mwanaume mwenzio.
Mjomba niachie basi, mjomba niachie. Hizi dharau ujue.
Ya leo umeingia kingi leo. Wewe unajikuta kibaba mtaa mzima unatamba. Sasa leo tamba tuone.
Nataka nipambane na nyinyi, sio mleta habari kama hizo. Mimi unamjua, mimi namjua. Kwani ugomvi wangu anaujua mimi na nyinyi? Sema nini? Bongola kunya kusunyala kunya. Kucheka kulia zote kelele. Alafu hapa haijaisha.
Yaani siku ya leo ndugu yangu nina bonge la furaha kwa sababu baada ya kusikia umekubali kuchukua ile mkoba. Kiukweli sio kama nilikuwa siumii, nilikuwa naumia moyoni kwa kuona ndugu yangu unapata matatizo, unapitia mengi sana mitaani. Hivyo basi wewe ndio Dennis, ni mdogo wangu na wala sijakosa kukuachia ziwa. Hayo ndio maamuzi mdogo wangu uliochukua. Sawa. Kuna muda yani nilikuwa najiuliza, huyu kweli mdogo wangu Dennis huyu? Mbona kila kitu tumwambia hataki kunisikiliza?
Mimi niseme nashukuru sana kaka. Niendelee kukuomba radhi kwa sababu nilikosea sana. Wewe umetangulia kuliona jua kabla yangu, lakini nilishindwa kusikiliza. Ila nikuahidi nimebadilika sasa. Nimekuwa yule Dennis ambaye unafahamu wewe.
Wewe ndio mdogo wangu Dennis namjua mimi. Sio Dennis yule mjinga mjinga. Na wala sijakosa kukuachia ziwa. Wewe ndio Dennis mwanaume ambaye unatakiwa. Na kingine nimefurahi sana, kuna habari ambayo imeingia kwenye masikio yangu, kuachana na yule mwanamke. Umekuwa siku zote mwanamume anakuwa na msimamo mmoja. Nikupe hongera sana mdogo wangu. Huo ndo wanaume unatakiwa.
Nashukuru, lakini ukweli hisia za mapenzi ziliniteka. Nikashindwa kufanya maamuzi ambayo yapo sahihi. Nilinyanyasika sana, lakini sasa hivi nimejitambua. Na nimeelewa kwa nini ulikuwa unasema yote yale. Na wewe ni mkubwa wangu, umetangulia kuliona jua. Kwa hiyo kuanzia sasa mimi nimebadilika.
Yaani nyinyi mnanikamatisha au sio kirahisi rahisi kama hivi? Afu nichukulie poa, mimi siwezi kuchukulia poa. Mjomba niachie basi wewe.
Tulie babu wewe, leo umekamatika. Afu nilikwambia tu, wewe ulijifanya mjanja.
Au sio?
Yaani leo umenasa leo, leo utoboi leo.
Unasema hizi dharau ujue. Nisikilizeni nyinyi machula ujue.
Tulia wewe, nilikwambia nini?
Umeona nyinyi? Umeona nyinyi? Nyinyi mnatadharau ujue, umeona nyinyi?
Nilikwambia nini?
Nyinyi hapa ishi ujue.
Nani chura? Nani chura nakwambia? Sasa leo hata utakoma nakwambia. Nani chura? Nani chura?
Oa, mwanangu unaona dharau, oa, unaona dharau ujue,
Tulia wewe.
Nani chura?
unaona? Unaona dharau mjomba?
Yaani nani chura?
Oa, mjomba, unaona dharau mjomba,
Hebu kwanza leta na iko.
Acha tumpeleke kituoni kwanza huyo.
oa, mjomba hizi dharau.
Aenda pale huyo.
Gegedu, ge, ge, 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 ge.
Na nitakusikiliza kwa kila unachokiongea. Na nimethibitisha hilo kweli. Usimdharau mtu mzima.
Hata pia mwanamke alikuwa sio mwanamke sahihi kwa upande wako. Mwanamke mwenye mambo machafu. Mtaa mzima huu walikuwa wanamjua. Kwa vile mdogo wangu sijui mapenzi ama alikuwa anakupa kitu gani sijui, mimi sifahamu. Na yote haya kachangia ya matatizo kuyapata kwa ajili mizimu haikumtaka. Hivyo basi nikupe hongera mdogo wangu.
Mimi niseme katika hili siwezi kukuangusha tena. Wewe niamini tu. Lakini pia nishukuru kwa kunipambania mdogo wako mpaka leo hii nimebadilika. Na kuahidi sitokuangusha katika hili.
Nashukuru kusikia hivyo. Ila kuna msemo unasema mchuzi wa mbwa unywa wa moto, ukipoa huwezi ukanywa.
Ikifika majira ya saa 10 inapaswa nikupeleke kilingeni nikakukabidhi ule mkoba leo hii hii.
Mimi niseme katika hili siwezi kukuangusha tena. Wewe niamini tu.
Sawa. Napotoka hapa nitamwambia shemeji yako aandae chakula kizuri kwa ajili yako leo, kwa sababu na bonge la furaha kwa ajili yako.
No, mimi niseme nashukuru sana, lakini haina haja ya kufanya yote hayo kaka.
Kwa nini?
Unajua kuna wakati mimi nilikukera sana.
Sawa, unajua damu mzito kuliko maji. Sio kama nilikuwa siumii, niko naumia haswa. Tuachane na hayo. Kama nilivyokuambia saa 10 uje. Sababu mizimu pia ilikuwa inanisumbua kuhusu wewe kukabidhi ule mkoba. Sawa?
Sawa, nimekuelewa.
Umeelewa? Basi acha mimi niende, baadaye uje.
Haina shida.
Sawa?
Haina shida.
Hivyo unamuelewa yule?
Yule mchizi namjua. Umeona yule? Yule Doni. Sio Doni kidoni Doni, yani yule Doni. Sema nini? Kutokana na mazingira yake ndio maana ana jumba lipo kubwa lipo hapo, kuna lingine lipo kule. Umeona? Yeye inavyosemekana mali zake. Mali zake alizipata kwa ujanja ujanja. Umeona? Baada ya kupata kiujanja ujanja, wadai washikaji wamedai nani kafara kazingua. Ndio yule unamuona pale yule yule anahangaika. Yeah, kwa ndo unaona vile sasa hivi anahangaika bwana.
Mboli mboli yeye. Mboli mboli yeye. Mboli mboli yeye.
Dennis mdogo wangu, inapaswa unisikize kwa makini sana siku ya leo kuhusu hii hazina, kwani hii ndio siku muhimu sana kwa ajili yako na kukabidhi hazina hii. Dennis mdogo wangu, hii hazina inapaswa uilinde kama unavyolinda mboni zako. Vile vile hazina hii Usije ukaifanyia vitendo vichafu. Hazina inakabidhi kuwatibia watu na sio kuwazuru watu. Mizimu itakasirika.
Sio poa mwanangu. Alafu ukiachana na masuala kama hayo, huwa alikuwa na demu. Unakumbuka yule demu wa mchizi yule nani yule mwanangu yule James yule? Nikuja kwa da mshikaji yule demu wake anamsumbua sana. Alikuwepo naye yule mwamba. Kwa alivyokuwa mazingira eleweki demu tena kapenya, kwa ndo kazidi kuchanganyikiwa kabisa. Kwa yule doni yule usimuone vile.
Aisee, unaweza kuona hizi mali ukawa na tamaa nazo sana, kumbe kuna mambo mengi yamejificha nyuma yake.
Usitamani.
Kama mimi naweza kuilinda siku zote, na wewe pia inapaswa uilinde, uitunze. Dennis, sina chochote sasa hivi mimi, ila wewe ndo kila kitu. Mizimu yote iko kwako wewe kuhusu hii hazina. Mizimu leo inapiga vishango na vigelegele kwa ajili ya hazina kukubali. Dennis, ni muda mrefu sana walikuwa wananisumbua. Naomba na kuomba Dennis, usije ukaichafua mizimu na ukabidhi hazina. Dennis, kuwa makini.
Mboli mboli yeye.
Dennis mdogo wangu, unaweza ukasema kofia ya kawaida, lakini kofia ina mambo mengi sana.
Mboli mboli yeye. Mboli mboli yeye.
Dennis, Dennis, nakutegemea kaka yako.
Chozi, chozi la masikini halina thamani. Napita mate, e Mungu nijalie, mimi mja wako natafuta.